Ebana, ni Zari pamoja na Tiffah wameendelea na mchezo wao wa kutufurahisha na kuenjoy pia kwa hiki ambacho wanakifanya. Mwisho wa siku Wabongo wameifanya hii kama challenge kati ya mama pamoja na mwanae, na nimekuwa nazungumza pia mara kibao sana kwamba Tiffah amekuwa kama anasapotiwa sana na mama yake mzazi Zari the Boss Lady kwenye upande wa music, tofauti na vile ambavyo tunafahamu kwamba Diamond Platnumz kama baba alisema hataki kumwona mwanae Tiffah akijihusisha na muziki. Iko clip mpya hii hapa video ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa Zarina Hassani, na sasa hivi ndio story sasa in town kwa kile ambacho wanakifanya, kwamba wanasema mama kafunikwa na mwanae, wengine wanasema mtoto kampiga chini mama. Bwana Tiffah kiukweli hatuwezi kukataa. Kwa upande wangu nizungumze kwamba nimegundua kabisa huyu mtoto bwana, mziki upo kwenye damu. Yaani Chibu hapa umepigwa braza. Kama kweli uko serious na mchongo wako wa kutamani Tiffah eti asijihusishe na muziki, noma sana, noma sana. Bwana, kama Tiffah hatofanya muziki, naamini basi atakuwa dancer. Bwana, sasa Chibu mtoto awe yobo kweli. Sawa bwana, kwa sababu moja kati ya sifa nzuri pia ambayo nafikiri Tiffah ameweza kuirithi kutoka kwa baba yake basi ni uwezo mzuri wa kudensi ambao Diamond Platnumz yuko nao. Bwana Diamond bwana, licha ya kuwa anaimba sana, lakini huwezi kumwambia kitu kuhusiana na vitu vinaitwa kucheza. Ndio maana akisimamaga mbele ya dancers wake pale, unaona vitu vinavyoweza kuhappen, japo ni step fulani chache ambazo huwa anafundishwa na anapita nazo. Ni ngumu pia kwa msanii kuhakikisha unashika step kichwani, at the same time pia unafanya kazi ya kurekodi, unashika nyimbo zako kichwani. Kwa kuna ugumu pia huwa unakuwepo pale, lakini kama ni mwepesi na una hiyo talent ya kudensi, basi hakuna kitu ambayo huwa inaharibika. Na hii ndio imempa nguvu sana Platnumz. Tunaona pia anashindanishwa huko kwenye matuzo kama best performer, vitu kama hivyo hapo, kwa uwezo wake mzuri pia wa kuyarudi pale anapokuwa amekabidhiwa stage. Nafikiri hii hapa ni kila mtu anaifahamu vile ambavyo huaga ina sound Mkurungu akiwa amesimama pale stejini. Sasa bwana, imekuwa ni fani sasa hivi, watu wanafurahi na wanacheka sana pale ambapo Zari the Boss Lady anaposti video clip ya Tiffah akicheza mziki. Kwa mfano hii ya sasa hivi naizungumzia hapa sasa hivi, ingekuwa kwenye top 10 ni nyimbo hii, ningesema ni namba 1 kwa kusumbua huko Instagram, kwa sababu sasa hivi kila mtu anaiongelea hii tu, vile ambavyo Tiffah anafanya. Wale ambao wamependa pia wanaongea kwao, wale ambao wanamclash Zari kwamba hebu mpunguze mtoto bwana kwenye mziki huko afanye yake, wanaongea. Sawa. Kwa upande wako mwanangu, natamani kuniandikia kitu gani kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea kufanyika kati ya Tiffah pamoja na mamake mzazi, ikiwa ni mwendelezo wa hizi video clip ambazo Zari amekuwa akizidropisha kwenye akaunti yake ama kwenye akaunti ya Tiffah Dangote akiwa anacheza muziki. By the way, pia nikujuze kwamba feel at home kuniandikia ujumbe wowote hapo chini sasa hivi hapa, na time yangu ikiniruhusu pia mbele hapo, nilikuahidi kwamba nitakuwa na utaratibu wa kupita na baadhi ya majina ya wale wanangu, ndugu zangu ambao mnanitumia sana ujumbe. Najua niko na wanangu pia kibao kutokea Oman ambao mnaitizama hili hapa cha Marawana kutokea TZA Tanzania, mkoa kushato tu yani wa kutosha, Dar es Salaam Tanzania, plus 254 Kenya. Najua mpo wengi sana wanangu, bila kusahau UG Uganda, Rwanda huko Maburundini. Uganda ndio nyumbani kwa kina Zarina Hassani. Nyinyi ningetamani pia mniandikie bana, mnafeel aje kwenye hiki ambacho kinafanyika kati ya Zari pamoja na mwanae Tiffah Dangote? Unadhani kweli Tiffah anaweza akakwepa swala la muziki kwenye maisha yake hapa? Halafu nimekuwa najiuliza kila siku, hawa wasanii kwa nini wakipata mafanikio wanasema hawataki watoto wao wafanye muziki wakati wao pesa wamezipatia huko kwenye muziki? Bwana, sijui, maybe wewe una mtizamo mwingine tofauti na mimi ninachokiwaza. Ni kweli yako mengi ambayo huwa wanapitia na kukutana nayo kwenye muziki, and nafikiri sikuwahi kutegemea kama mtu kama Diamond Platnumz anaweza kusema atamani kumwona mwanae akifanya muziki, kwa sababu wao ndio wamekuwa wanasema wamebadilisha muziki kutoka kuonekana uhuni mpaka kuonekana ni ajira kama ajira zingine. Sasa kwa nini wewe ambaye upo kwenye muziki useme utamani kumwona mwanao anafanya muziki? Je, hawa wazazi ambao hawafanyi muziki na wanawakataza watoto wao wasijihusishe na muziki, kosa lao liko wapi? Hapa ningetamani kufahamu zaidi, yupi ni yupi, yupi alaumiwe, kwa sababu mtu ambaye yupo kwenye muziki hatamani kuona familia yake inajihusisha na muziki, lakini analaumu wazazi kuwakataza watoto.
Wao kufanya mziki kwa sababu wanaamini mziki ni uhuni. Kama baba, kama mama, una mtizamo gani kwenye hili? Na vipi kuhusiana na game la mziki ukilitizama? Na hisi ni uhuni ama ni ajira? Ama ni ajira ambayo ndani yake imechanganyikana na uhuni mwingi sana? Sema freshi, nijuze kile ambacho uko nacho kwenye kichwa chako sahihi hapa. Mimi nimekaa pale na subiri ujumbe wako. Wataalamu wa mambo wanasema kama sitopita na ujumbe wako niite mbwa. Na kusikilizia wewe mwanangu, niandike kile ambacho unacho kichwani kwako. Kazi ni wako, mimi naitwa Samba. Dakika chache kutokea saa hii hapa, mimi narudi hapa, nitakuwa na makubwa zaidi ya kukujuza.